Anzia uchambuzi wetu ndani ya Afrika. Kenya na Tanzania zimeingia kwenye mapambano ya kufungiana mipaka wakati kitisho cha kusambaa kwa kirusi cha korona kikiendelea, kadhalika wasiwasi wa kiuchumi. Jana mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela alichukua uamuzi wa kufunga mpaka wa Horohoro unaoitenganisha Tanzania na Kenya upande wa kaskazini mashariki. Nimezungumza na mkuu huyo wa mkoa kufahamu kwa kina juu ya uamuzi huo, na kwanza alikuwa na haya kueleza.
Kwanza niseme tu kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa mamlaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuteua wakuu wa mikoa, na mamlaka ya shughuli za kiserikali katika mikoa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni pamoja na kuhakikisha ustawi wa wananchi katika mkoa husika, ikiwa ni pamoja na kulinda mipaka ya eneo husika. Mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo iko mipakani, na sisi tunapakana na Lungalunga, tunapakana na Mombasa, na tuna wajibu wa kuona mpakani kuna kazi gani inaendelea, kama Watanzania hawadhuriki, kama Watanzania hawapati shida. Wenzetu wa Kenya, serikali ya Kenya ilitoa maelekezo ya kuanza kuwapima Watanzania wanaotaka kwenda Kenya juu ya usiri.
Kupimwa ni tatizo kwenu upande wa Tanzania?
Sisi serikali yetu tuna sera zetu za afya na tunatambua kwamba haki ya mwanadamu haiwezi ikawa ni lazima katika utaratibu wa haki za binadamu. Kwa hiyo kama hatua mojawapo ya kuchukua, upande mmojawapo wa nchi unapochukua kuchukua hatua za kuikabili nchi nyingine, lazima reciprocal ifanyike kwa nchi nyingine pia kuchukua hatua zake. Kwa hiyo wao wamechukua hatua ya kupima Watanzania wanaokwenda upande wa Kenya, na sisi tumechukua hatua ya kuzuia Wakenya wanaokuja Tanzania kwa sababu tumejiridhisha 19 wana ugonjwa wa corona.
Sasa mkuu wa mkoa kwanza ni kukatize hapo hapo. Ikiwa Kenya imechukua hatua ya kuwapima watu wanaoingia kutoka Tanzania, imekuwaje kwenu kuwa vigumu kuchukua hatua kama hiyo na hatimaye kuwaruhusu Wakenya kuingia Tanzania?
Sisi tungeweza kuwapima, lakini why tuingize gharama ya kununua vifaa vya afya kuhudumia Wakenya? Why tununue vifaa, tutumie hela ya Watanzania, kodi ya Watanzania, kuanza kukaa tuna spend a lot of money kwa mtu ambaye sio Mtanzania. Tumejiridhisha pasipo shaka kati ya madereva 21 waliokuwa wanaingia Tanzania, 19 tumegundua wana corona. Lakini hatua ya pili tumejiridhisha pasipo shaka nchi ya Kenya tatizo la corona ni kubwa kuliko Tanzania, na ndio maana sisi Tanzania tuna uhuru wa kufanya chochote, kufanya biashara yetu ndani ya nchi. Hakuna lockdown, hakuna aina yoyote ya kuwazuia Watanzania. Wenzetu Kenya, kwa sababu tatizo lao ni kubwa, wamefika hatua ya kufunga baadhi ya kaunti ikiwepo kaunti ya Nairobi. Sasa huwezi ukaona
Sasa ni kutokana na hilo ndio mmeufunga mpaka au ni kutokana na hatua ya kulipiza kisasi uamuzi uliochukuliwa na Kenya?
sisi hatulipizi kisasi, sisi tunawalinda Watanzania walioko huku. Na uamuzi huu hauna mahusiano kabisa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Huwezi mkuu wa mkoa umepewa jukumu, uko site, unaona trend inavyoendelea, watu wanahangaika, watu wanapata shida, mnaona kwa sababu kuna magonjwa yanaletwa kutoka nchi jirani, alafu ukasema mpaka rais atakapokuja kutoa tamko.
Naam, huyo ni Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Tanga, amezungumzia kuhusiana na hatua ya kufunga mpaka wa Horohoro. Huu ni mpaka kati ya Kenya na Tanzania upande wa kaskazini mashariki. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza matangazo haya kutoka Bonn. Tunakwenda Burundi ambako katika nchi hiyo maandalizi ya mwisho mwisho yanafanyika kuelekea uchaguzi wa rais utakaofanyika kesho Jumatano, ingawa wapo wagombea 7 wanaowania kurithi kiti cha rais Pierre Nkurunziza anayeondoka baada ya miaka 15 madarakani. Mgombea wa chama tawala CNDD-FDD Evariste Ndayishimiye Agathon Rwasa wa chama cha CNL ndio washindani wakuu. Kujua hali ilivyo nchini humo kuelekea siku ya uchaguzi, Daniel Gakuba amezungumza na mwandishi wetu wa Bujumbura Amida Isa, na kwanza ametaka kujua mazingira jumla ya maandalizi yalivyo.
Kulingana na tume ya kuandaa uchaguzi, mkuu wa tume hiyo Pierre Claver Kazihise anasema maandalizi yamekamilika, na kwa siku hii ya leo, siku moja kabla ya uchaguzi, ni shughuli za kusafirisha vifaa kuelekea maeneo mbalimbali ya nchi, kukiwa na mikoa 18 na tarafa karibu 129 zinapelekewa vifaa leo vya kupigia kura. Kampeni ilisimama na sasa hivi wanasiasa wanasubiri kesho raia wapige kura.
Wamchagua mrithi wa Rais Nkurunziza.
Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch, kulikuwa na wasiwasi wa hali ya usalama kwa sababu shirika hilo lilikuwa linasema kwamba wale vijana wa chama tawala wa Imbonerakure walikuwa wanafanya fujo kuwatisha wapinzani na walikuwa hawaadhibiwi. Je, hali hiyo bado inajiri au kuna hali ya utulivu ikilinganishwa na siku zilizopita?
Hali ya utulivu ni kama imetawala kwa sehemu kubwa, lakini bado kuna hizi hatihati kiusalama katika mkoa wa Rutana, tarafa Msongati. Huko kuna wafuasi wawili wa chama CNL cha upinzani wamehukumiwa kifungo leo cha miezi 6 jela. Wanatuhumiwa kutoa matamshi ambayo yangeweza kuvuruga uchaguzi. Na sasa hivi taarifa nilionayo punde tu inasema katika mkoa wa Bubanza ni magharibi mwa Burundi kwenye mpaka na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu wengine watano ambao pia ni wafuasi wa chama cha upinzani CNL cha Agathon Rwasa wamehukumiwa kifungo cha miezi 6 jela. Wanatuhumiwa kumpiga mkuu wa kijiji cha Ruvira katika tarafa ya Mpanda. Kwa hiyo hivi hatihati, usalama mdogo wa hapa na pale bado upo, na hasa kwa pande hizo mbili zinazovutana katika uchaguzi huo.
Na bila shaka Amida, uchaguzi huu unafanyika kukiwa na mazingira ya janga hili la COVID-19. Je, kuna hatua zozote za tahadhari zinazochukuliwa kwamba watu watakapoteremka vituoni wasiweze kuambukizana?
Tahadhari iliyopo ni ile ile iliyokutwa, ndugu Daniel, ni kwamba wametakiwa kulingana na tume ya kuandaa uchaguzi, wametakiwa watu wasiwe katika hali ya msongamano, kuwepo na umbali wa mita 1 kwa mpiga kura mmoja hadi mwingine, na kupishana kwa mita 1 kwa wakati wa kuingia na kutoka kwenye eneo la kupigia kura. Na pia shirika la Msalaba Mwekundu limesaidia kuweka maji katika maeneo hayo ya vituo ambavyo vimetawanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi, ili watakaokwenda kupiga kura waweze kunawa mikono.
Naam, huyo ni Amida Isa, mwandishi wetu wa Bujumbura, ambaye pia bila shaka tutakuwa naye katika muda wote kujua hali ilivyo huko Burundi katika uchaguzi wa rais hapo kesho.